Tukirejea humu nchini kunradhi, wabunge kutoka mrengo wa Jubilee waliendelea na maombi ya kesi inayowakabili naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang katika maeneo ya Pokot Magharibi. Maombi haya yanajiri huku zaidi ya wabunge 100 wakitarajiwa kuelekea mjini Hague wiki ijayo.
The Honorable Deputy President William Samoei Ruto and our brother Sang watoke Hague. As many as of that opinion say aye. As many as of a contrary opinion say nay. The ayes have it.
Maombi ya wabunge wa mrengo Jubilee, wabunge ambao wengi wanataraji kuelekea mjini Hague wiki ijayo, kwa pamoja waliungana kaunti ya Pokot Magharibi kwa ilikuwa dhamira yao ni moja tu.
Wazungu na vibaraka zao hapa na nje na ma NGO walikaa mwaka wa 2009 wakasema William Ruto na Uhuru Kenyatta hawatakuwa viongozi. Waliunda ama hawakuunda?
If you disagree, if Rule 68 will not be interpreted or it will not be an agenda there, then we have no business being in that court.
Dhamira ambayo wenzao waliokuwa mjini Murang'a pamoja na naibu rais William Ruto waliunga mkono wito huo huo.
A nation that prays together stays together. Anybody who thinks that we are going to stop praying because of any reason whatsoever, they are wrong.
Wabunge hao wanataraji kuwarai wahusika katika kongamano la nchi wanachama wa ICC maarufu Assembly of State Parties kuingilia kati kesi ya Kenya katika mahakama ya ICC. Kesi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang iliahirishwa hadi Januari mwaka ujao baada ya Ruto kuomba kuwa nchini angalau ajumuike na kiongozi wa nchi kumpokea Papa Francis wa pili. Hussein Mohamed, KTN Leo, Wikendi.